Na huku shule zikizidi kukosoa vikali serikali kwa kukosa kutuma hela kwa shule za umma almaarufu capitation, baadhi ya Wakenya wameanza kujitolea kuwasaidia wanafunzi waliokwama ili kuendeleza masomo. Na katika shule za sekondari ya Musubiriri kule Busia, mwanafunzi Ruth Auma amepata afueni baada ya msamaria mwema kujitokeza na hata kumlipia karo. Auma alikuwa amelazimika kuanza kufanya kazi za mikono ili kutafuta karo, haswa baada ya mamake kuugua.
Na nina furaha, nimepata mfadhili amenilipia pesa shuleni. Sasa sina wasiwasi, kazi yangu sasa ni kusoma, na nilikuwa nataka kuwa accountant. Sasa naona ndoto yangu inaendelea kuwa vizuri.
Kama shule tunamtegemea sana sisi kama walimu, hasa sana mwalimu wako wa darasa anamtegemea, na kama angepata kusaidiwa na kushikwa mkono Ruth, tulikuwa tunatarajia kwamba huenda angemaliza shule.
Tanga anaamkanga saa 11 anaenda anapika matafari kwa barabara. Asikianga vibaya sana mtoto wangu akiamka usiku akaenda kupika matafari.
Shida tuliona anapitia zile shida ambazo sisi ambao tumeishi hapa tunaweza kurelate nayo, na kwa sababu ya umuhimu ya masomo ambayo tunajua sisi kama wale watu kidogo wamesoma na tumepitia shida.